Hivi wewe unaongea kama nani? Tuanzie hapo, unaongea kama nani? Labda angekuwa ananiambia hivyo baba au mama ambao ndio wenye nyumba, ningesema kweli. Labda wao ndio wana mamlaka kunipangia mimi. Lakini wewe huna mamlaka yoyote, wewe mwenyewe kama mimi tu. Tofauti yetu wewe ni mdogo wake, mimi ni dada kazi, lakini wote tunalelewa. Haya, inakuwaje unaanza kunipangia? Clever, tuheshimiane. Tusiharibiane siku. Yaani leo tangu nimeamka asubuhi siku yangu nzuri tu, lakini unataka kwanza kuja kuniharibia. Clever? Nyeti nitulize akili yangu. Au huoni kama mimi sipo sawa hapa? Unataka tu kuzidi kunitibua.
Dosa, umeanza kujisahau, si ndio? Yaani umekuja juzi tu kwenye hii nyumba lakini sasa hivi umeshajisahau tayari. Wewe unanipandishia mimi kibesi kwenye hii nyumba. Yaani umekuwa juu zaidi yangu mimi. Hivi kama mimi ningekuwa nafanana na wewe ama mimi na wewe level yetu ingekuwa sawa, kwa nini mimi nisingekuwa mfanyakazi humu ndani? Kwa nini alitafuta mfanyakazi na akaja kufanya kazi za humu ndani? Kwa nini nisingefanya mimi kazi? Dosa, unajisahau. Wewe ni mfanyakazi tu humu ndani. Na kila mtu yeyote uliyomkuta humu ndani unatakiwa umheshimu. Na kujua na maana kubwa sana na thamani kubwa sana kuishi katika hii nyumba. Na ndio maana ukatafutwa wewe mfanyakazi. Unatakiwa uijue mipaka yako. Pumbavu mkubwa wewe.
Sikia nikwambie, mimi sio Salma. Umezoea kupigizana kelele na Salma. Sasa naomba uniache.
Hivyo msichana ni jeuri sana eh? Na humu ndani utaondoka. Yaani mimi ndo nasimamia show yote humu ndani, wewe lazima uondoke. Na utanijua sasa kama mimi ndo Clever. Yaani humu ndani lazima utaondoka, hautobaki.
Ibra mwanangu. Hujambo?
Jambo.
Naweza shule?
Nzuri.
Sawa, vizuri. Sasa mwanangu, mimi nimekuita hapa. Nataka nizungumze na wewe, mimi kama baba yako, sawa? Ibra, unajua mwanamke siku zote ameumbiwa ugomvi. Yaani asili ya mwanamke toka Mwenyezi Mungu alivyomuumba, wenyewe wanapenda masuala ya ugomvi ugomvi, shari shari. Kwa hiyo umeona hata mwisho wa siku hapa ugomvi unaotokea hapa ndani, tumevurugana mara sijui hivi mara vile. Chanzo kikubwa ni mama yako. Na nikwambie tu kitu. Yaani wewe siku zote katika maisha yako jitahidi sana kumsikiliza baba na sio mama. Umenielewa mwanangu? Na nachojivunia wewe ni mwanaume, ni mtoto wa kiume kama mimi baba yako. Kwa hiyo nitashangaa sana mwanangu unamsikiliza mama kuliko baba, kwa sababu wewe ni mwanaume afu mimi ni mwanaume mwenzako. Unanielewa lakini? Kwa hiyo muda wote akili yako imwaze baba na sio mama.
Baba, mimi sidhani sifahamu. Mimi nakufahamu vizuri. Wewe unapenda mishangazi.
Ichiza ichiza okamsokote chilinditi kamsokote chilinditi kamsokote chilinditi. Ichiza ichiza okamsokote chilinditi kamsokote chilinditi kamsokote chilinditi kamsokote.
Ujambo? Jambo, shikamoo. Hebu kanitie kwanza mamako huko ndani.
Mama hata hayupo.
Kaenda wapi?
Hata sijui kaenda wapi. Ila nahisi hatachelewa kurudi.
Kwa hiyo ndani upo na nani?
Yaani hapo unavyoniona niko peke yangu. Hayupo Clever wala Salma. Wote hata sijui hata ameenda wapi.
Ila wazima lakini.
Wote wazima kama unavyotuona.
Sasa unakumbuka ile siku nilikwambia kuna jambo nataka nikwambie?
Ehe. Ndio nakumbuka.
Sasa jambo lenyewe ni hivi.
Napenda miji mama eh. Yaani hapa nyumbani kila siku ugomvi tu. Nyumba kwani ipo vipi? Kila siku ugomvi tu. Napigana na mama, wao msingizia kila kitu mama. Na napenda sana kunywa pombe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu.
Umeziona hizo pombe nazokunywa? Sio kwamba mimi napenda. Mimi sipendi kunywa pombe. Unajua anayesababisha yote haya yanatokea hadi mimi nakunywa pombe na kuwa mlevi ni mama yako. Mama yako ndio ananichanganya, anaivuruga sana akili yangu. Na najua wewe huwezi kunielewa mwanangu. Lakini ipo siku Ibra utanielewa mimi baba yako nini namaanisha.
Na kama anamsingizia mama hivi ambao anakosa lolote. Kila siku nampiga makofi hapa. Unakuja umelewa, nguo za shule mnulii, na shule nguo namtukana. Familia hii ipoje?
Sikiza kwa makini. Mimi ninachotaka. Ninachofanyaje? Ninachotaka. Chimami aondoke humu ndani. Afukuzwe na mume wake. Yaani endelea kufanya visa ili Chimami atoke humu ndani niweze kuingia mimi.
Sawa, lakini kwa nini unataka hivyo?
Asapo usielewe kitu gani?
Yaani unamaanisha wewe ndio uwe mke wa Kanyande?
Kwa hiyo Ibra unabishana na mimi, si ndio?
Mimi sibishani na wewe, mimi nakwambia ukweli.
Kwa hiyo sasa hivi unajua sana kuliko mimi, si ndio?
Sio kujua sana. Mtu anajua sana.
Unasemaje? Hivi wewe unakunijibu hivyo?
Sitaki.
Wewe Ndiba, wewe. Sasa unampige mtoto? Usimpige mtoto bwana, vipi?
Dada, huyu ni mwanangu. Usiniingilie katika malezi ya mwanangu. Niache nimfundishe adabu huyu. Sawa?
Bwana usimpige kiasi hicho, umesikia? Kwanza kuna jambo nataka tuongee, umesikia? Tuondoke tukaongee. Kuna kitu cha muhimu sana nataka mimi na wewe tuzungumze. Achana na huyo mtoto. Sawa? Twende. Twende kaka.
Hilo sio swali. Ni jibu tosha kabisa. Kwa hiyo mimi ninachotaka uendelee kufanya visa ili huyu Chimami afukuzwe, niweze kumiliki mimi hii nyumba, huu mjengo. Tunaelewana?
Yaani mimi nilijua sijui unataka kuniambia kitu gani. Nilikuwa nakisubiria kwa hamu zote. Yaani najua unataka kuniambia kitu labda kizuri. Kumbe kitu chenyewe hicho. Mimi hivyo siwezi kufanya. Labda kama utafanya mwenyewe. Yaani nisababishe mama watu waondoke eti kisa wewe. Siwezi.
Kwa hiki kitu yani ninachokuambia ni cha upuzi.
Ndio.
Huu ni upuzi.
Mimi siwezi. Labda useme kingine, lakini kwa hicho siwezi kukusaidia.
Kumbe ni mjeuri mtoto eh?
Ndio unajua leo.
Hebu sikia basi. Hivi mtoto una akili gani? Unaona la unavyosemwa semwa, unavyopigwa pigwa. Unaona la kabisa, afu bado unaendelea kuwatetea. Una akili kweli vizuri wewe? Ha?
Nimeshasema sitaki na siwezi kufanya hivyo. Alafu siku nyingine usirudie kuniambia vitu kama hivyo. Mimi sitaki kusikia upuzi puzi kama huo.
Kwa huwezi kufanya, si ndio?
Ndio, siwezi kufanya.
Sasa subiri, nitakukomesha. Sitaki kufanya, nitakukomesha na kuambia. Unijui vizuri eh? Unijui vizuri wewe, nitakukomesha. Si hutaki kufanya nilivyokuambia, nitakukomesha.
Utanifanya?
Subiri.
Wandiba, kwa nini unapenda kufanya mambo kinyume na familia yetu? Na mambo yako unayofanya unayalazimisha lazimisha tu kwa sababu gani?
Dada, ujue tatizo alipo kwangu.
Tatizo nini?
Tatizo ni mwanangu Ibra.
Ibra kafanya nini?
Dada, unajua nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimefanya hiki na kile. Na wewe mwenyewe nadhani unajua kabisa ilifanyika hadi ndoa. Lakini tatizo Ibra hamtaki ule mwanamke mimi nilomleta hapa nyumbani.
Sikia nikwambie kaka.
Ibra ni mtoto wetu. Mtoto wako wewe ni mtoto wangu mimi. Umeelewa eh? Mimi mwenyewe nina uwezo wa kukaa na Ibra nikamlea kama shangazi yake. Sasa anachokufanya wewe usiende kwa mwanamke mwingine nini? Yule Kidawa hafai, mwanamke yule hafai, mwanamke yule ni mchawi. Mwanga kabisa yule. Unamng'ang'ania wa nini? Mpe makaratasi yake ondoke. Familia haimtaki Kidawa, na wewe unalijua hilo. Eh? Ibra sio sababu. Ibra ni mtoto tu, hata kwangu anakaa na mlea, ni mwanangu. Tatizo nini kaka? Eh? Yule mwanamke mpe makaratasi yake ondoke. Mwanamke mchawi kama wewe unaishi naye kazi gani? Mimi mwenyewe amenifanyia vitu vibaya sana, sielewi maisha yangu yanaenda wapi. Maluelue kila siku, matatizo kila siku, mambo yangu hayaendi kwa ajili ya mkeo. Kidawa hujui? Eh? Kwenye familia yetu wenyewe hatumtaki hata kumuona kwa mambo anayotufanyia, lakini wewe umemng'ang'ania tu. Yaani kwa kweli mdogo wangu ananishangaza sana na wewe mwanamke wako.
Mbona kama umenuna? Una shida gani? Au haujafurahi kile nilichokuambia? Hmm? Sinaongea naye lakini si unijibu. Kwa hutaki kunijibu, si ndio? Una nini leo? Wewe.
Wageni
Ah, shoga yangu. Zako kutoka.
wamenisubiri sana.
Ah, sio sana. Yaani sasa hivi tumepishana dakika 2 tu yani.
Shikamoo.
Unaniamkia afu unaniamkia. Umeona? Yaani ananiamkia kwa dharau, ananitazama jicho baya. Wewe mtoto. Hivi na mimi utaniweza wewe? Hem, toka hapa. Unajua huyu mtoto atakuja kuniponza siku moja. Nitakuja siku nitamchukua nikamdumbukiza kwenye shimo la choo. Alafu huyo baba yake sijui mtetezi wake anayemtetea akija hapa amuone ndio shika adabu yake. Sababu kitoto kidogo mimi kinanisumbua nini kile? Yeye ananihangaisha ananitia shibeshi.
Wacha naye kwanza.
Hebu niambie story na wewe kwanza hapa karibu jembe langu. Ananichanganya, mimi hapa angenijua mtu mwenyewe mafia. Hey. Bora shogangu umekuja, shogangu wa mipango, shogangu wa faida. Najua ukija wewe hakuna kinachoharibika shogangu.
Nilikumisi shoga yangu, si unajua siwezi kuishi bila wewe, ninavyokupenda sasa.
Asante sana. Haya, nipe story manake nakuona kama mmekaa kiushoga ushoga vile. Kweli kazi unaifanya Lumina?
Yaani mimi binafsi ndo simpendi Kidawa, unajua simpendi? Simpendi sana.
Dada, mimi pointi yangu inakuja pale pale. Shida kubwa ni Ibra, afu tambua jinsi mimi ninavyompenda mwanangu. Na yeye anachokitaka hataki mwanamke yoyote pale nyumba. Yaani yeye anachomtaka ni mama yake, anachokitaka ni mama yake. Sasa unadhani mimi hapo nafanyaje? Ndio maana inaniwia vigumu, yani mimi napata shida sielewi, kwa sababu mwisho wa siku mimi naweza nikamtafutia matatizo Ibra, nikaleta tafaruku kubwa, eh? Sasa unadhani dada mimi nafanyaje hapo?
Wandiba, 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 nisikilize vizuri mimi dada yako. Yule mwanamke hakufai.
Yaani kiukweli mimi nachanganyikiwa. Hapa sielewi nifanye kipi niache kipi. Mimi kiukweli nachanganyikiwa dada, mimi sielewi, mimi sijui nifanyaje.
Mwanamke yule ni mchawi mwanga kabisa, hafai katika hii dunia. Sasa sikia nikwambie. Sikiliza nikwambie. Wewe endelea kumng'ang'ania huyo Kidawa wako. Kitakacho kupata. Narudia tena, mimi ni dada yako naongea. Kitakacho kupata. Kitakacho kupata. Usije ukatulia kwenye familia yetu. Utajua mwenyewe na Kidawa wako.
Kiurafiki wapi? Yaani kwanza hapa nimekuja nimemchimba mikwala. Lakini huyu shida yake moja tu. Haya mambo sijui mara kumfanyia visa, yaani wewe mpe kazi. Tushanielewa? Yaani mtumikishe. Huyu humpi kazi za kutosha.
Na ndio maana anapata muda wa kucheza na baba.
Aha. Yaani wewe unachotakiwa mpe kazi, mfanyishe kazi kama punda. Ataondoka mbona mwenyewe mchana kweupe? Yaani hatodai hata nauli.
Na nikimtumikisha kama punda huyu muda wa kukaa na baba atakuwa hana.
Kabisa.
Wewe umeniambia kitu wewe. Manake muda wa kukaa na mume wangu anaupataje? Ndio kwa sababu simpi kazi nyingi.
Ndio hivyo.
Sasa kuanzia kesho akiamka asubuhi, hamna kupumzika ngoma hiyo mpaka usiku.
Yaani mama nakwambiaje, hii kazi ndogo. Wewe niachie mimi huyu wangu. Yaani kwanza kuja tu nimemchimba mikwala.
Anywe akawa mdogo, sio alivyokuwa mdogo leo.
Wewe Rumina, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi wakati mimi nateseka na huyu binti mpaka nizoea? Mungu akuweke shoga yangu kwa kweli. Ila ngoja niende jikoni leo, sitaki apike, nataka kula kitu ambacho nimepika mwenyewe. Tuondoke jikoni basi.
Ila sijui mimi siwezi kupika siwezi. Siwezi kula vibandani.
Hem, tuendege huko jikoni. Haya. Ujiendekeza.
Kirungu pesa. Kirungu pesa. Kurungu pesa. Kurungu pesa. Babu Kirungu, Kirungu pesa.
Naona ugeni huo. Ewa. Wandiba.
Naam.
Mna habari gani?
Babu Kurungu pesa. Mimi nimekuja, nimemleta ndugu yangu, mdogo wangu huyu. Ana matatizo ya kifamilia na mke wake. Yaani unavyomwona hapa mdogo wangu ana chembe chembe zote za kumwacha mke wake, lakini hawezi. Nikasema si ngoja nimlete kwako, labda utamsaidia. Hawezi, kila kijaribu kumwacha, anatamani kumwacha lakini anakuwa anashindwa. Nikasema ngoja nimlete hapa tujue unatusaidia vipi. Babu, tusaidie.
Sasa huyu bwana ana magwaruwaru yake tu huyu. Ana magwaruwaru yake we. Sawa? Hakuna shida yoyote. Huyu ni mauchawi uchawi yake anamsumbua kichwani mwake.
Mchawi?
Ewa. Ana mauchawi uchawi yake, magambo gambo yake, magwaruwaru yake. Asumbuliwe na kitu kingine chochote. Sawa? Wewe Wandiba. Nimempeleka mimi mwenyewe. Sawa? Mimi mwenyewe. Nimemfungisha ndoa ya mizimu. Uongo Wandiba.
Vipi? Mbona wangu wangu umeletea langu?
Dada, kilicholeta hapa ni juu tu ya kujua namna gani tunamalizana kuuza ile nyumba pale. Basi ili pesa zako uzipate.
Yaani unataka kunilipa deni ili uuze kitu cha ulisi? Unachekesha eh? Kwani wakati ninavyokupa ile hela mimi niliuza kitu cha ulisi? Nikakupa ile hela? Mimi nimehangaika na mume wangu amenipa hela. Kwa hiyo nawe kahangaike. Kwa hiyo mvuta bangi wako kama atakupa hata buku. Shenzi wewe.
Dada, mimi nilijua umekaa na Clever mumeshayajenga, nimekuja tu hapa kupata jibu. Lakini sawa maneno yako.
Mtazame, hata aibu uone. Kama kweli una nia kunilipa, kapambane. Mimi mwenzako ninalinga na mwanaume ambaye ananizingatia. Na wewe kama una mwanaume wa kuzingatia, mwambie akupe hela ili uje kulipa. Au tafuta kwa jasho lako, pambana. Afu usichokijua basi.
Ewa. Sasa huyu ana shida yoyote? Ana gambo lolote? Ni magambo yake mawali walu kichwani wake yanamsumbua sumbua. Uchawi uchawi yake. Ana shida huyu.
Lakini nani babu, mimi yule mwanamke mimi sikuridhika naye, yani mimi sijamridhia yule.
Sasa wewe ulikataa, ulikubali kufunga ndoa ya nini? Alifunga ndoa we, akataka kulonga pesa, na ndio maana saizi magambo yake hayaendi huyu, kwa sababu ana mawalu walu kibao. Sawa, apate kulonga pesa kwa sababu ya walu walu yake.
Sasa kulungu pesa unatusaidiaje?
Hapo msaada na mimi sina. Nyang'ang'ani nyumbani kwenu we, mkagelewana wenyewe. Sawa, mkagelewana wenyewe. Mtakamaliza mwenyewe magambo yenu. Sawa?
Wandiba, tondoke.
Nendeni bwana.
Tondoke Wandiba.
Wewe unajifanya na magambo gambo yako mengi mengi, toka. Haya.
Mimi niwaje na magambo yangu wewe, tokeni. Fada. Wewe, nachomboa chomboa mimi saizi wewe magambo yenu wenyewe malizane nayo. Mbavu sana.
Kama wewe msimamizi wa ile nyumba au msimamizi wa ulisi wetu, kauze. Au kama wewe mkubwa katika familia unaweza kutoa kauli, kauze nyumba. Shenzi wewe.
Dada, kumbuka ulifikia hatua kunipiga mimi kwa sababu ya hela tu alokupa bwana wako. Nakuja na suluhisho, wewe unakuja tena unaniambia oh sijui nini. Hiyo nyumba ni ya ulisi. Iuzwe, kila mtu achukue chake. Upate deni lako, basi tumalizane mimi na wewe. Nadhani dada, nadhani unanielewa vizuri ninachokimaanisha.
Kama dada nyumba iuzwe, katafuta hela unapotafuta ulishe hela mbwa wewe.
Dada, mimi naondoka. Lakini ninapoondoka hapa, nikirudi tena hapa, nakuja na watu wangu, tumalizane. Nadhani ushanielewa.
Eti watu wangu, watu hao watu wa nyoko. Labda uniletee mvuta bangi wako.